Mheshimiwa, tunaendelea sasa, namuita Mheshimiwa Kellen Rose Rwakatare, mbunge wa Mlimba, aulize swali lake.
Lini serikali itaanza ujenzi wa barabara kutoka daraja la Lumemo Mbingu Chita?
Wananchi wa jimbo la Mlimba, naomba swali namba 100 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya kuanzia daraja la Lumemo Mbingu hadi Chita ni sehemu ya barabara ya Ifakara Njombe boda yenye urefu wa kilomita 220. Ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa ujenzi umeanza sehemu ya Ifakara hadi Mbingu kilomita 62.5. Aidha, kwa sehemu ya Mbingu Chita urefu wa kilomita 37.5 mkandarasi amepatikana na taratibu za malipo ya awali, yani advance payment, zinaendelea ili aweze kuanza kazi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kellen Rose Rwakatare.
Nashukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, na maswali mawili ya nyongeza. Je, ni lini serikali imejipanga kukamilisha hayo malipo ya awali, yani advance payment, ili ujenzi uanze kufanyika kwa spidi, kwa sababu wananchi wa Mlimba wanasubiria sana kwa muda mrefu. Swali la pili, je, ni lini Mheshimiwa Naibu Waziri utapanga muda ili tuambatane kwa pamoja ili ukaangalie ukajionee mwenyewe mazingira na hali halisi ilivyo ya barabara za jimbo la Mlimba? Mvua zinanyesha kwa wingi, barabara zina makorongo, hazipitiki na wananchi wanapata tabu sana.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tumeshapata mkandarasi, tunajua athari ya kutokumlipa malipo ya awali. Malipo ya awali yanaandaliwa ili aweze kuanza kazi ya ujenzi kwa kipande hicho cha kilomita 37.5. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge mkandarasi ameshapatikana na malipo ya awali atalipwa. Na kuhusu kutembelea hiyo barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge niko tayari na hiyo barabara nikuhakikishie nimeshaitembea mara mbili kuanzia Ifakara Mbingu Mlimba hadi Kibena Junction. Kwa hiyo nafahamu ni barabara muhimu ambayo inaunganisha Njombe na Morogoro. Kwa hiyo niko tayari. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.